Dhidi ya wanawake wote. Ninachagua kuunga mkono mafanikio ya mwanamke yeyote. Ee Mungu nisaidie. Asante.
Ni shangwe la kiapo cha wanawake jasiri wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani katika ngazi ya chuo ambayo yamefanyika katika ukumbi wa maktaba mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani katika ngazi ya chuo yenye kauli mbiu isemayo wanawake katika uongozi, chachu ya kufikia dunia yenye usawa, ni mkusanyiko ambao umewafanya wanawake kujadili mambo mengi kuhusu elimu juu ya uongozi. Dr. Rose Yapor ni mhadhiri mwandamizi idara ya lugha za kigeni na isimu ambaye pia ni rasi ndaki ya insia, amezungumzia misingi bora ya uongozi ambayo itamfanya mwanamke ajiamini.
Wakati wanawake wanapigiwa kura ya kuwa viongozi, kwa nini pia hawapati kura za watu kuonyesha imani yao kwao? Hii ina maana kwamba unapochaguliwa kuwa kiongozi, mtu pengine anakuchagua kwa sababu anaona sasa hivi ni zamu ya mwanamke, wanaume tumeongoza sana, au labda ni wewe ndio uliobakia, ndio senior katika idara, ngoja basi tumpe huyo. Au labda wewe katika section hiyo ndio mwenye uzoefu, wanaume wote walioko kwenye hiyo section wamekuacha, wamehamia section nyingine, na wewe ndio mwenye uzoefu, basi ngoja tukupe uongozi. Kwa hiyo unakuta kwamba uongozi wakati mwingine unakuwa ni uwakilishi wa kiishara, yaani maana yake kwamba ni token representation, sio kwamba watu wana imani na wewe wakati mwingine. Kwa pia na hilo pia tuliangalie kama changamoto.
Dr. Lulu Mahai, mkurugenzi taasisi ya taaluma ya jinsia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amezungumza namna mifumo dume inavyowakwamisha wanawake katika uongozi.
Changamoto ambazo wanakutana nazo hasa kwenye mazingira ya nyumbani kama mwanamke zinakuwa nyingi, na saa nyingine zinaweza zikaathiri utendaji kazi hasa anapokuja katika mazingira ya ofisi. Kwa hiyo tumewasihi pia viongozi wetu wakati wanaangalia changamoto za wanawake wakumbuke pia kuna changamoto zilizojificha ziko nyuma yao. Wakiwa wanataka kutoa onyo kali, wakiwa wanataka kuchukua sheria, wajaribu kumuuliza kwanza anapitia changamoto zipi. Kama changamoto pia zinahusiana na masuala ya nyumbani, ni vyema mahali kama pakazi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tukaendeleza huduma yetu ambayo ya counseling unit, watu wakawa wanapata ushauri na saha, wakapata nafasi ya kushirikishwa, tukaangalia changamoto zao katika mazingira mapana zaidi, ili tunapofanya maamuzi tuwe tumejidhihirisha kwamba changamoto hizi sio za kiofisi tu, kuna zile zingine ambazo zimejificha nyuma. Tuweze kufikia usawa wa kijinsia, lazima tutambue kwamba changamoto za wanawake ni sehemu ya jamii, na kama ni sehemu ya jamii lazima tupambane katika kuwasaidia waweze kufikia maendeleo mapana, na pia tuongeze kasi kwenye 50 kwa 50.
Wanawake ambao ndio wali wa siku hii ya leo ambao wamejumuika katika ukumbi huu wanazungumziaje nafasi yao
Ya kiukweli imetufanya na sisi tuwe na mwamko kwamba elimu ndo kila kitu. Tumeona baadhi ya maprofesa pale wanawake wameweza kupewa zawadi kama kuwaonyesha wengine, kuwapa motisha wengine ili waweze nao kufuata nyayo zao. Kwa hiyo siku kama ya leo tumeweza kujifunza vitu tofauti tofauti. Moja likiwa ni hilo pia. Yeah.
Ni vizuri kuwa mwanamke kuwa kiongozi, lakini uongozi vile vile unatakiwa mtu umesoma, si ndio? Umesoma na unakuwa umejiamini na unawajibika vizuri katika position yako. Sasa unajua saa nyingine mtu anaweza akapewa kweli mwanamke, lakini anashindwa kuwajibika vizuri. Ndio maana saa nyingine tunapoteza nafasi za uongozi kutokana na kwamba mtu aliyepewa nafasi au dhamana hiyo haifanyi kazi vizuri. Kwa maana hiyo tumepewa dhamana. Mtu soma, jiamini, wajibika vizuri katika position yako.
mafanikio ya mwanamke kwenye nyadhifa ya uongozi?
Uwepo tu wa wanaume katika ngazi za uongozi imekuwa ni ngumu muda mwingine kuleta maendeleo. Kwa hiyo tunapowajumuisha wanawake katika maendeleo, katika masuala ya uongozi, ni njia mojawapo ambayo inaweza ikatusaidia sisi kupata kutengeneza sera muda mwingine na mipango kazi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo inaweza ikatupelekea sisi tukatoka katika hali ya umaskini na kwenda katika hali ya utajiri ambao mara nyingi nchi zetu zinaulilia. Kwa hiyo kwa ufupi naweza nikazungumza.
Kwenye mafanikio ya mwanamke, mwanaume yupo. Na yes, hivi ni vitu ambavyo haviachani.
Katika kuensure usawa kwenye jamii yetu, mwanamke na mwanaume kuna vitu ambavyo we are depending each other. Samahani kwa kuchanganya lugha, lakini kwa sababu ni katika taaluma yangu kwamba tunategemeana. Na ndio maana kuna mawazo ambayo mwanamke inabidi atoe na mwanamume akisupport, maisha yanaenda mbele. Kwa ndio maana tunasema mwanamke na mwanaume hatuwezi kuachana.
Kwa mujibu wa mhadhiri mwandamizi idara ya lugha za kigeni na isimu, Dr. Rose Paul, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina viongozi 172 huku wanawake wakiwa 68 sawa na asilimia 14 ya uongozi. Ni dhahiri bado wanawake wako nyuma katika suala la uongozi. Said Luambano, Mlimani TV, elimu kwanza.